Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa bwana ameposti picha akiwa na Aziz Ki walipokuwa akisaini mkataba, Aziz Ki alipokuwa akisaini mkataba wa klabu mpya ambayo kaenda kuchezea Wydad ya huko Morocco, Casablanca. Na hapa bwana Hamisa amekuja hapa na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli ambao watu wameupenda na kila mtu pia amependa jinsi ambavyo Hamisa ana support kwenye kila hatua ambayo mume wake anakuwa anapiga. Watu wameanza kusema eti Hamisa ni meneja. Hapana, Hamisa sio meneja bali ni mke. Kwa hivyo mume anapokuwa anasaini mikataba mke lazima awepo. Mke anapokuwa anasaini mikataba mume lazima awepo kushirikiana, au sio? Sasa Hamisa hapa akaja akaandika tu ujumbe mrefu ambao nimesha kusomea. Nadhani kuna haja tena kusoma. Kwa wale ambao by the way hawajausikia, anasema mume wangu kipenzi, hongera sana kwa hii hatua kubwa ya kusaini mkataba wako mpya na klabu ya Wydad. Kila wakati naona juhudi zako, bidii yako na matamanio na tamanio la kuwa mchezaji bora sio tu Afrika ila duniani. Dua na kujituma kwako ndio msingi wa mafanikio yako siku zote. Wewe ni mfano wa uthubutu, uvumilivu na maono yaliyojaa matumaini. Kila siku unavyoamka unaamka na njaa ya mafanikio, na hilo linanipa nguvu hata mimi pia mkeo. Kama mkeo, rafiki yako wa karibu, shabiki yako wa kwanza, dua yangu ni kila siku ni ufanikiwe zaidi ya ukubwa unaouota kila mara. Endelea kung'ara, endelea kuamini, endelea kusukuma mipaka ya kile kinachowezekana. Najua huu ni mwanzo mpya wa mambo makubwa zaidi. Mimi niko nyuma yako kila hatua, kila wakati, kila pambano, kila goli na kila ndoto unayopigania. Tunakupenda, tunakuombea na tuko na wewe mpaka mwisho. So huo ni ujumbe ambao Hamisa bwana akaweza kuandika. Na hapa kwenye comment section Mama Mobetto akaja akasema hongera sana mwanangu Aziz Ki, endelea kubarikiwa. Kaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema Allah wasimamie kwa kila jambo lao. Allah wasimamie kwa kila jambo lao, awalinde siku na usiku na mchana. Kwa sababu kwamba na mimi mama niombee nibarikiwe, baraka za mama ni za muhimu sana katika maisha. Huyu akaja akasema tunawapenda sana, Mungu awabariki familia ya Mobetto. Muna Love akaja akasema hiyo inaitwa nakaba mpaka penalty, ni mimi na mume wangu. Hongera sana kivutio. Na mimi nachukua idea. So Muna Love anasema hiyo inaitwa nakaba mpaka penalty. Huyu akaja akasema Muna Love, ila wewe dada bwana utakufa mdomo wazi. Anasema kwamba hivi wewe si ndo uliyekuaga una kwamba hivi wewe si ndo mlichukua kwamba mlimchukua Majizo na mwenzio Kisturi, tena mkawa mnajiita maji ya kunywa. Anasema kwamba sijasahau bado, mjinga wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba ufanye uolewe sasa na wewe Muna Love. Huyu akaja akasema mbona wako vizuri tu na Hamisa jamani, huyu Muna Love hata hana baya na Hamisa, sio maadui. Kama ni wadui lishapita zamani. Kwa sababu kwamba jamani, spread love, hatuna ushahidi hapa, ni upendo tu. Muna na Hamisa ni marafiki pia. Uone kama ni kweli Hamisa amepata someti wake. Bila hivyo Aziz Ki angemuona wapi? Anasema kwamba Mwenyezi Mungu anapangaga kila jambo. Kwa hivyo unaweza ukapata jambo baya ukaanza kulaumu watu, kumbe Mungu anakutakia mema. Anasema kwamba tufurahie maisha mapya ya Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Muna Love by the way, akaja akamjibu huyu aliyemwambia kwamba Muna Love West ndo ulimchukuaga Majizo akiwa pamoja ukishirikiana na Elizabeth Michael amemuita Kisturi. Muna Love akaja akasema kwa hiyo mwenyewe hilo nalo umeliona ni tusi. Muna Love bwana akamjibu huyo kwamba bwana hapo nendo ameona ametukana. Huyu akaja akasema a proud wife. Anasema Mungu azidi kuwalinda na awape mafanikio kupitiliza matarajio yenu.